Wote. Sasa mimi
Baadhi ya wagombea hao wakizungumza na ZBC wamesema wamekuwa na mwamko mkubwa katika harakati hizo kutokana na kupatiwa mafunzo na mbinu mbalimbali za uongozi kupitia miradi inayoendeshwa na TAMWA. Bisubira Haji Yahya ni miongoni mwa wanawake waliogombea uwakilishi kupitia CCM katika jimbo la Bububu, ambaye hakubahatika kupita katika kura za maoni. Amesema iwapo wanawake wataacha ubinafsi na kuwa kitu kimoja, wataweza kushika nafasi nyingi za uongozi hasa majimboni.
Wenye majimbo waliosimama viongozi wanawake wawape sapota wanawake wenzetu usiku na mchana. Hata kama mimi kama yuko ambaye yuko katika jimbo lake na aje anite na nitamtumikia na nitamsaidia mpaka nikisha anapita katika nafasi.
ZBC kapata nafasi pia ya kuzungumza na vijana ambao waliwashauri wanawake kutoa upendeleo zaidi kwa wanawake wenzao katika uongozi, kwani wanawake ndio walezi na wanaozijua shida za jamii.
Omba wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi kwanza kugombea nafasi za mwanamke, kwa sababu kitu ambacho hukioni hakiwezi kikakukera, lakini ukiwa kama ni mwanamke katika jamii unaona kero zinazotokea katika jamii. Ukija kwa upande wa udhalilishaji au utelekezwaji wa wanawake, basi ni fursa nzuri sana ya kutetea na hata kukandamiza hili swala kwa upande wa wanawake.
Mbunge wa viti maalum wanawake mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka amewasisitiza wapiga kura wote hasa wanawake kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa marudio unaofanyika tarehe 20, kwani ni haki yao ya msingi na kuachana na kasumba zinazoenezwa.
Kwanza nipenda kuwashauri wanawake wenzangu wasikate tamaa katika kugombea nafasi yoyote ya uongozi, aidha wa kisiasa au katika vyama mbalimbali na vikundi, kwa sababu uwezo huo wa kuongoza wanawake wanao. Lakini pia niendelee kuwatia moyo wananchi kwa ujumla wawachague pia viongozi wanawake, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi wanao.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.